Karibu kupitia Voice Kitaa TV ni kufahamishe taarifa mbalimbali na ripoti mbalimbali ambazo tunazo hapa. Unaona kwamba wa kwanza kabisa kuweza kuzifahamu kwa kusubscribe. Kikosi cha Yanga ambacho naweza kusema kwamba kwa msimu huu kilifanya usajili mkubwa sana kwa nafasi mbalimbali, lakini wapo baadhi ya wachezaji ambao kwenye dirisha dogo la usajili wataachana na klabu hiyo ama watauzwa na klabu hiyo. Moja ya jina la mchezaji ambaye amesajiliwa linatajwa mbioni, huenda mwezi Januari akaondoka kwenye dirisha la usajili. Karibu sana, jiunge na sisi kwa kusubscribe. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo uta kuwepo. Iko wazi kabisa, Young Africans ni timu ambayo kwa msimu huu 2019 2020 imefanya usajili mkubwa sana kwa namna ambavyo walikuwa wakitamani ama kwa namna ambavyo walikuwa wanataka iwe hivyo. Kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye wakati dirisha la usajili lilivyofunguliwa alikuwa kwenye majukumu ya kikosi cha timu ya taifa ya DR Congo, na akaagiza wa viongozi wengine ambao wako chini ya Young Africans kuweza kuhakikisha kwamba wanasimamia vyema swala zima la usajili na kuweza kuwasajili wachezaji ambao ndio walikuwa pendekezo la kocha mkuu Mwinyi Zahera. Baada ya hapo wachezaji wamesajiliwa na sasa wameanza kucheza kwenye michezo kadha wa kadha ama kwenye michuano mbalimbali ambayo Young Africans inashiriki, huku wachezaji hao baadhi wakionekana wazi kabisa kwamba kushindwa kuisaidia timu hiyo ama kushindwa kuisaidia Yanga kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo kadhaa ambayo kikosi cha Yanga kimeweza kuicheza. Imeweza kubahatika kupata sare na mingine kuweza kupata matokeo ya ushindi, ingawa kwa ushindi mwembamba wa mabao ambayo si mengi ama mabao ambayo ni ya kuzidi, lakini iliweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo hayo kwa wakati huo. Maoni yamekuwa ni mengi na kila mtu amekuwa akizungumza kuhusiana na baadhi ya wachezaji hao na kusema kwamba wachezaji wa safu ya ushambuliaji kwa kikosi cha Yanga kumekuwa na tatizo, kwa maana ya kwamba ni kikosi ambacho kina washambuliaji ambao wameshindwa kabisa kuweza kuipa Yanga matokeo ya ushindi ama kuweza kuiofa matokeo ya ushindi na kuifanya timu hiyo kuwa na magoli mengi zaidi. Ukitazama mpaka sasa hivi tayari kwenye uwiano wa magoli ni tofauti kidogo na safu yenyewe ambavyo inaonekana na namna ambavyo tulikuwa tukitamani kuweza kuona kwamba washambuliaji hao ambao wamesajiliwa akiwemo Juma Balinya, Maybin Kalengo, Patrick Siboma na Papi Sadney Orikohobo ni baadhi ya wachezaji hao ambao wanaiunda safu ya ushambuliaji ya kikosi cha Yanga, bila kumsahau David Molinga. Wote ni wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili la usajili. Kwa hiyo huenda Januari itakapofunguliwa tukashuhudia ama tukaona kwamba Yanga ikifanya tena usajili ama ikiongeza baadhi ya wachezaji kwenye nafasi ya ushambuliaji endapo watashindwa kabisa kuweza kurekebisha makosa ambayo yamekuwa yakigharimu timu ama wamekuwa wakinyima kabisa timu yao matokeo ya ushindi. Kwa hiyo usajili ambao ulifanyika na wakati huu pia kwenye michuano mbalimbali ambayo timu hii inashiriki, nafikiri inahitaji kuendelea kufunga zaidi, kwa maana kwamba usaidizi wake ama msaada wake unahitajika zaidi kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga itakuwa ikicheza ama itakuwa ikishiriki. Na safu ya ushambuliaji ukiondoa hiyo safu ya ulinzi ya kikosi cha Yanga, hata baadhi ya wachezaji wamejaribu kuisifia na kusema kwamba ni miongoni mwa safu nzuri sana kwa msimu huu ukilinganisha na misimu mingine ambayo ilipita, kwa namna ambavyo wameweza kusajili, na wanasema kwa namna ambavyo wachezaji wa bench, wachezaji wa nafasi ya ulinzi wamekuwa wakicheza kwa kuelewana. Kwa hiyo ni safu ambayo inaonekana ni nzuri kuliko safu ya Ushambuliaji. Kwa hiyo kuna tetesi huenda dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa basi wakashuhudiwa wachezaji wengine baadhi wakiondoka kwenye dirisha hilo la usajili, huku wakionekana kabisa kushindwa pengine kuendana na mfumo wa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Maoni yako ni yapi? Yaandike, alafu mimi nitayapitia kama ambavyo amefanya Ali Lesi. Yeye amesema kwamba ama anasema kwamba humu hamna kocha, kaziteka na kuziba akili za wanayanga, itachukua muda kuweza kumgundua. Tatizo sio wachezaji, tatizo ni mbinu walizofundishwa ili wafunge magoli. Hili ndiyo tatizo. Forward ya Yanga ni nzuri, ila tatizo ni namna walivyofundishwa ili wapate mabao, hivyo ndio shida. Ukitaka kujua mpeni Patrick Aussems forward hii alafu uone kama hawatafunga. Haya ni maoni ya Ali Lesi. Samuel Simon anasema kwamba ni wazi kwamba Mwinyi Zahera atatutesa sana sisi mashabiki. Anasema kwamba hawatumii akili hata kidogo, hata kama mpira ni mchezo wa makosa, sio kwa maneno ya Zahera na wachezaji wake, ile timu haina mpira. Haya baadhi ya maoni tu hayo kupitia hapa Voice Kitaa TV, na wewe pia una nafasi ama una fursa ya kuweza kuniandikia, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kila ambapo utakuwa umeweza kuniandikia. Wakati mwema.